Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari kwa usahihi za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Mara baada ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kuweza kumalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu maarufu katika nchi ya Tanzania au katika soka la hapa nyumbani Tanzania, timu ya Azam Football Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambao mchezo umeweza kumalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo mabao hayo yalifungwa na Gibril Sillah pamoja na Faisal Salum akifikisha mabao 13 sawasawa na Stephane Aziz Ki, huku bao pekee la Young African likifungwa na Clement Mzize. Sasa mara baada ya mechi hiyo kuweza kumalizika, msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023-24 unasomeka kama ifuatavyo. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC ni Mtibwa Sugar Football Club. Tayari Mtibwa wameshakwisha michezo 20, wameshinda michezo 4, wametoa sare michezo 4, huku wakiwa wamepoteza michezo 12, na magoli waliofunga Mtibwa ni magoli 20, huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 34, na hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni hasi 14, na wakiwa na pointi 16 pekee katika michezo 20 waliocheza. Na timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni JKT Tanzania Football Club. Tayari timu hii imekwisha kucheza michezo 20, wameshinda michezo 4, wametoa sare michezo 8, huku wakiwa wamefungwa michezo 8, wakiwa wamefunga magoli 15, lakini wao wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 23, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 8. Timu hii ya JKT Tanzania Football Club ina pointi 20 katika michezo 20 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Geita Gold Football Club. Wao wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 6, wamefungwa michezo 10. Magoli waliofunga ni magoli 14, huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 24. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 10. Timu hii ina jumla ya pointi 21. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 ni Tabora United Football Club. Wao wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 4, wametoa sare michezo 9, huku wakiwa wamefungwa michezo 8, na magoli waliofunga ni magoli 15, huku wao nyavu zao zikitikiswa mara 25. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 10. Timu hii ina jumla ya pointi 21, Tabora United Football Club kutokea pale mkoani Tabora. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 6, wamefungwa michezo 10. Magoli waliofunga ni magoli 18, huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 26, huku tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 8. Timu hii ina jumla ya pointi 21. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni Ihefu Sports Club. Timu hii imekwisha kucheza michezo 21, imeshinda michezo 6, imetoa sare michezo 5, huku ikiwa imefungwa mechi 10. Timu hii ina jumla ya pointi imefunga magoli 18, lakini wao wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 29. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 11. Timu hii ina jumla ya pointi 23. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni Majiji Football Club. Timu hii imecheza michezo 20, imeshinda michezo 6, imetoa sare michezo 5, huku ikiwa imefungwa michezo 9. Timu hii imefunga magoli 15 Dodoma Jiji, huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 21, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Timu hii ina jumla ya pointi 23 katika michezo yake 20 iliyocheza. Timu inayoshika nafasi ya 9 ni Namungo Football Club. Wao wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 8, huku wakiwa wamefungwa michezo 8. Wamefunga magoli 17, wamefungwa magoli 19. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2. Timu hii ya Namungo Football Club ina pointi 23. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 ni Kagera Sugar Football Club. Wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 9, huku wao wakiwa wamefungwa mechi 7. Wamefunga magoli 13, lakini wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 20, huku tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7. Kagera Sugar Football Club wana pointi 24.
Timu ambayo inashika nafasi ya saba hawa ni Singida Fountain Gate Football Club. Wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 6, wametoa sare michezo 6, wamefungwa michezo 9, wamefunga magoli 21, lakini wao wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 27. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Singida Fountain Gate Football Club wana pointi 24. Timu ambayo inashika nafasi ya sita ni KMC Football Club. Timu hii imecheza michezo 21, imeshinda michezo 6, imetoa sare michezo 10, imefungwa mechi 5. Timu hii imeshinda mabao 23 huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 31. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 8. Timu hii ya KMC Football Club ina pointi 28. Timu ambayo inashika nafasi ya tano ni Tanzania Prison Football Club. Wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo 7, wamefungwa michezo 7. Timu hii imefunga magoli 24, lakini wao wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 25. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1. Timu hii ya Tanzania Prison Football Club ina pointi 28 na hivyo inashika nafasi ya tano kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na timu ambayo inashika nafasi ya nne ni Coastal Union Football Club kutokea pale mkoani Tanga. Timu hii ya Coastal imecheza michezo yake 21, imeshinda michezo 8, imetoa sare michezo 6, imefungwa michezo 7. Timu hii ya Coastal Union imefunga magoli 16 huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 15. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 1 chanya 1, huku timu hii ya Coastal Union ikiwa na jumla ya pointi 30 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya nne. Timu ambayo inashika nafasi ya tatu ni kutokea jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, Msimbazi. Hawa si wengine ni Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 19, mechi walizoshinda ni mechi 14, wametoa sare mechi 3, wamefungwa mechi 2, lakini magoli waliofunga Simba Sports Club ni magoli 39 huku wao nyavu zao zikitikiswa mara 18 na huku tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni 21, na timu hii ya Simba Sports Club ina pointi 45 mpaka hivi sasa. Timu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni Azam Football Club, wanalambalamba. Wamecheza michezo yao 21, wameshinda michezo 14, wametoa sare michezo 5, huku timu hii ikiwa imefungwa mechi 2 tu. Magoli ambayo wameshinda ni magoli 47 huku wao nyavu zao zikitikiswa mara 16. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 31, na timu hii ya Azam Football Club ina pointi 47 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza iko kileleni kabisa ni Young Africans Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 17, wametoa sare mchezo mmoja, lakini wakiwa wamefungwa michezo miwili, lakini magoli waliofunga ni magoli 49 katika michezo yote waliocheza, huku nyavu zao zikitikiswa mara 11. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 38. Timu hii ya Young African inaongoza ligi kwa pointi 52. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2023/24 mara tu baada ya mchezo kati ya Young African pamoja na Azam Football Club kuweza kumalizika. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.